Kaunti ya Kwale imeimarika katika sekta ya elimu kwa zaidi ya miaka mitatu mfululizo tangu kuanzishwa kwa mpango wa kufadhili elimu ya wanafunzi wasiojiweza. Gavana Salim Mvurya amewahimiza wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wanatilia maanani masomo ili viwango vya elimu Kwale vizidi kuimarika.
Katika hafla ya kupeana hundi za basari kwa zaidi ya wanafunzi 526 wa vyuo vikuu na shule za upili kwa kima cha shilingi milioni 4.3 katika wadi hii ya Ukunda, gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya amesema kwamba mpango wa elimu ni sasa umetenga jumla shilingi milioni 400 kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza katika kaunti hii.
Tunapeana milioni 20 kwa kila ward ili kuweza kukimu mahitaji ya wanafunzi. Na kwa hivi sasa serikali ya kaunti tuna support wanafunzi zaidi ya 5,500 wa shule ya kitaifa, pia wanafunzi 3,182 wa vyuo vikuu, na kuna wanafunzi zaidi ya 54,000 wale wa basari ya kawaida kwa zile shule za wilaya na zile zingine za mkoa.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya, tangu kuanzishwa kwa mpango wa elimu ni sasa miaka 7 iliyopita, kaunti ya Kwale imeandikisha kuimarika kimatokeo katika mitihani ya kitaifa.
Kwa miaka mitatu mfululizo shule ya umma ambayo imeweza kuongoza mkoa wa Pwani zimekuwa zinatoka hapa Kwale County, kwa mfano Masimbani Primary School, na pia shule ya kibinafsi zile ambayo imekuwa ikiongoza kwa mkoa huu wa Pwani, Bethany imekuwa ikiongoza, na ni kwa sababu wanafunzi wako na motisha, walimu wako na motisha, na wazazi pia hawana wasiwasi kwa mambo ya karo.
Kwa mara ya mwanzo maeneo kama haya ya Ukunda ambayo yalikuwa yanajulikana kwa hanasa na shughuli za bichi tu, tumeweza kuona familia nyingi sasa zina watoto ambao wamefika katika kituo university.
Wito ukitolewa kwa wazazi katika kaunti ya Kwale kuhakikisha kuwa wana wao wanatilia maanani masomo.
Mwito wangu kwa wazazi ni kwamba tuhimize watoto wasome, wasome kwa bidii, na watoto kusoma na kupita ni wawe na nidhamu, na pia wazazi wachukue majukumu yao ya kuhakikisha watoto wako kwa mazingira yaliyo sawa, wahakikishe watoto wanaenda shule kwa wakati unaostahili.
Tuko na watoto ambao ni wa kike, tunawasisitiza sana watu ambao wamemaliza skuli, badala ya kukaa nyumbani wajitokeze ili wapate kufaidika na hii mfumo, manake huko mbeleni tutakuja tusaidike sana Kwale County.
Wazazi wenzangu ni kwamba ili kuweza kuunga mkono malengo ya mradi huu waweze pia kushiriki zaidi kwa wanafunzi, waweze kufanya bidii na waweze kuhakikisha pia wanafuatilia matokeo yao.
Kutoka kaunti ya Kwale, eneo hili la Ukunda, mimi ni Nicky Gitonga.